Kadhaa iliyopita hivi kuna mtu mmoja aliyokuniambia sentence akasema, ukiona mtu anaongea peke yake barabarani unaweza ukamcheka, lakini kuna siku na wewe usipokuwa makini unaweza na mwenyewe ukaanza kuongea mwenyewe barabarani. Wakati anaongea sikuwa naona kama ni kitu cha ukweli sana, kwa sababu sikuwa nafikiria kama kuna siku naweza ikatokea nikaanza kuzungumza mwenyewe barabarani. Lakini leo kupata kesi ya rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa na changamoto kubwa sana zilizokuwa zinamwandama, na kutokana na hizo changamoto alilazimika kuacha kazi, lakini pia iliathiri mahusiano yake kwa maana ndoa yake, na baada ya muda pia akashindwa kuendelea na vitu ambavyo alikuwa anaweza kuvifanya. Mwanzoni tulijua kwamba ni tatizo tu la kawaida, lakini baadaye tukagundua sio tatizo la kawaida, ni tatizo linalohusiana na swala zima la afya ya akili. Sasa afya ya akili ni falsafa au ni concept pana sana, tunaweza tukaongea mambo mengi sana, lakini yako mambo machache ambayo ningependa kuyazungumza tunapozungumzia afya ya akili. Na ukiangalia takwimu sasa hivi nchini kwetu Tanzania inaonyesha kwamba ongezeko la tatizo la afya ya akili ni asilimia 23 kila mwaka. Tunazidi kuongezeka wenye matatizo ya afya ya akili. Lakini mmoja kati ya watu wanne inasemekana wana tatizo la afya ya akili. Sasa kitafiti inawezekana isiwe hivyo hapa, lakini inaturuhusu kuamini hivyo kwamba tukihesabu upande wa kulia na kushoto kuna mmoja wetu kidogo anaweza akawa, usimwangalie sana jirani yako kwa sababu unaweza ukaniingiza kwenye matatizo. Lakini tatizo la afya ya akili pia limesababisha pia ongezeko la watu kujitoa uhai wao, na takwimu sasa hivi zinaonyesha kwamba watu wengi sana wanakunywa sumu, lakini pia wanajinyonga, na mara nyingi ni miaka 15 mpaka miaka 29 ndio hizo kesi ambazo zimeonekana ni nyingi sana ambazo zinaendelea sasa hivi. Na kwa Afrika zamani swala la afya ya akili halikuonekana kama ni issue kubwa sana, lakini kwa tafiti za karibuni inaonyesha kwamba tunapata changamoto kubwa sana kadri siku zinavyoendelea katika nchi za Kiafrika kuliko ambavyo tumezoea. Sasa iko mitazamo ambayo sio sahihi inapofika kwenye swala zima la afya ya akili ambayo ningetaka niielezee, kwa sababu hata wakati naongea hivi kuna mtu mwingine anasema hii topic hainihusu kabisa, hii pengine inamhusu mtu mwingine. Sasa kuna mambo machache ambayo watu wengi wao wanafikiria yako hivyo, lakini kiuhalisia hayako hivyo. Cha kwanza, watu wengi wanaamini kwamba afya ya akili inawaathiri watu wenye low intelligence, kwamba watu ambao pengine hawajasoma, hawana ufahamu mkubwa wa akili, wao ndio wanaathirika zaidi. Lakini experience pia imeonyesha hata watu ambao wana akili sana darasani au wana akili za kimaisha za kawaida huwa pia na wenyewe ni waathirika wakubwa sana, na wengi inatokana pia na frustration pale ambapo matarajio yao kutokana na akili zao haiendani na kiwango cha maisha ambayo wanayaishi, kwa sababu waliamini kwamba akili zao zingewafikisha mbali na wangekuwa watu wakubwa sana pengine, lakini mambo hayako namna hiyo. Kwa hiyo imegundulika hata watu ambao wanajiona wako super intelligent huwa pia wanapata hiyo changamoto. Kuna kitabu kimoja ningependa ni kisuggest kama unaweza kukitafuta na ukisoma, kinasema Why A Students Work for C Students and B Students Are Employed by the Government. Kinaweza kikakupa picha pia kwa nini watu ambao wako so much intelligent wanaweza wakaishia kwenye stress na mental health issues. Lakini pia watu wengi wanaamini kwamba mental health issues zinahusisha watu wazima peke yao, adults. Lakini takwimu sasa hivi zinaonyesha asilimia 50 ya watu ambao wanapata mental health issues ni watoto, unaweza kusema wanaoanzia miaka 14. Kwa maneno mengine, kuna watoto wengi ambao tunawalea nyumbani ambao pia na wenyewe wanapata hiyo changamoto katika maisha yao. Na kesi moja hivi karibuni ambayo ilitokea, kijana mmoja ambaye alijinyonga, ambaye mama yake alielezea kwamba hakuwa anajua kama alikuwa anapata hiyo changamoto. Alikuwa kijana mdogo wa miaka kama 12 hivi, lakini alikuwa ana undergo a lot of stress ambayo ilimpelekea kwenye mental health issues, na baadaye akakutwa amefariki kwenye chumba chake na akaacha note. Na moja ya kitu alisema kwamba sikuona kama unanijali sana zaidi ya unavyojali kazi yako, kwa sababu baada ya kuniona nimebadilika au kutake trouble kunifuatilia maisha yangu. Kwa hiyo wako watoto wengi na vijana wengi mashuleni, sekondari, shule za msingi, vyuoni ambao wanatabika na kuhangaika sana na issue ya mental health. Kwa hiyo sio tu watu wazima, wapo pia wengi. Lakini pia watu wengi wanaamini, ambao ni myth nyingine, kwamba mtu mwenye issue ya mental health issue anakuwa violent. Lakini tafiti zimeonyesha ni only 5% ya watu ambao wana mental health issues Wanaweza wakawa na violent. Kuna watu wengi ambao wana tatizo la afya ya akili lakini hawako violent. Wanavaa suti kama nilivyovaa, wataratibu, ofisini wanaongea tu kama kawaida, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho kinawatesa na kinawasumbua kwenye akili yao. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu ambaye uko naye kazini, ofisini, nyumbani na anaishi kawaida sana, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kinamsumbua kwenye akili yake pia. Myth nyingine ni kwamba watu wenye mental illness hawezi kufanya kazi kabisa. I mean mental health issue hawezi kufanya kazi kabisa. Si kweli. Wako watu wengi tu ambao wanafanya kazi lakini pia wana changamoto. Utafiti wa Deloitte uliofanyika hivi karibuni uligundua kwamba executives wengi, middle class na C-suite executives, asilimia 69 wana undergo mental health issues na afya zao za kiakili haziko sawasawa, na wengi wanafikiria kuquit vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaonyesha kwamba hii hali ipo kwetu, ipo katika mazingira yetu na inaweza ikatuathiri pia. Sasa ziko risk factors ambazo zinaweza zikakupelekea kufikia katika hiyo hali. Ya kwanza ni continuous financial problem au financial challenges. Imegundulika kwamba moja eneo ambalo linachangia sana ni mtu ambaye anakuwa kwenye matatizo ya kifedha kwa muda mrefu. Hapa pia madeni, watu ambao labda kwenye madeni ya muda mrefu na kwa kiwango kubwa, anadaiwa na benki, anadaiwa na marafiki, anadaiwa amekopa kwenye simu, yani kila sehemu unakuta anadaiwa. Kwa hiyo unakuta wengi wanapelekea kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo ni vizuri pia kujua namna ya kumanage issue nzima za finance pia. Lakini eneo la pili ni ilikuwa ni kwenye relationship, mahusiano na watu, especially watu wako wa muhimu sana. Kwa mfano kama ni spouse wako au watoto wako na watu wanaofanana nao. Again, kuna kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Five Regrets of the Dying, majuto matano ya watu wanaokufa. Mojawapo ilikuwa ni kwamba I did not spend so much enough time with the people I love. Mara nyingi tunatumia muda mwingi na watu ambao ni muhimu kwenye maisha yetu, kwa sababu ya nature ya vitu tunavyofanya, lakini watu tunasahau na kupuuzia watu ambao pia tunawathamini katika maisha, na muda unapofika tunajikuta hatuna nafasi ya kufanya hivyo. Na regrets za watu wengi sio katika mambo ambayo waliyafanya wakajutia kwa sababu walikosea, ni kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa na fursa ya kuyafanya lakini hawakuyafanya, wakiamini kwamba watakuwa na muda wa kuyafanya pale baadaye. Kwa hiyo mahusiano na watu pia, hasa especially watu muhimu sana, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na sasa hivi moja ya changamoto kubwa ni family detachment, kwamba kuna watu wengi ambao wanakuwa katika familia lakini hawako attached. Na kesi moja nimepata juzi juzi pia ya mtoto ambaye baba yake ameenda kumsomesha nchi za nje, amerudi nchini na mtoto hataki kufanya kazi kwenye kampuni ya baba yake. Na yeye baba alikuwa anaamini kwamba amempeleka kusoma Marekani ili aje kurithi awe CEO wa construction company. Yule mtoto akamfrustrate na babake. Babake alivyoniongea na mimi nikasema nizungumze naye. Mtoto alivyoongea naye akasema sina problem kufanya kazi kwenye kampuni ya baba yangu, lakini uhalisia ni kwamba I don't feel attached and connected to my father. Sioni kabisa kama nahusiana na baba yangu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nikiwa standard 3 nilipelekwa boarding school darasa la 3. Na baada hapo sijawahi kurudi nyumbani tena. Nimekuwa nikisoma boarding na nilivyomaliza nikapelekwa nje ya nchi nikasoma. Kwa hiyo sina emotional attachment of whatsoever kind. Sijisikii niko proud na mzazi wangu. Na akazungumza statement ngumu sana kwamba hata babangu akifa leo nitalia tu kwa sababu ni babangu tu, nina jina lake, lakini honestly I'm not connected with him. Sasa hivi vyote huwa vinapelekea pia ni prone factor zinaweza kusababisha mtu aingie kwenye changamoto za mental health pia. Lakini pia kuna childhood trauma ambazo watu wengi wamezipitia. Kuna watu leo wanateseka na vitu ambavyo viliwatokea miaka 10, 15, 20, 30 iliyopita. Kuna watu wengi sana leo wanashindwa kufurahia mahusiano walionayo, kazi walionayo. Ukifuatilia deep within, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinawala ambavyo ni kwa sababu ya mambo ambayo yalitokea kwa muda mrefu na miaka mingi kule iliyopita. One thing ambacho ningeweza kuadvise ni kwamba huwezi ukapostpone healing of your pain. Kama kuna maumivu unayo na yalikuwa pamoja na wewe kulingana na labda ulikuwa abused, ulikuwa mistreated na vitu vinavyofanana hivyo, lazima udeal na your pain once for all. La sivyo, if you are not completely healed, mara nyingi utawaumiza wengine ambao wahusiki na maumivu yao. Ndio maana unakuta mtu tu anakuwa irritated bila sababu za msingi, mwingine anakuwa na ukatili, yuko insensitive kwenye mambo mengi kwa sababu ya mambo ambayo yanafanana nayo. So kuna symptoms chache ambazo ningeweza kuzieleza kabla sijazungumza namna gani unaweza ukakabiliana nayo kama umekutana na hiyo changamoto. Kuna symptoms chache ambazo ukiziona hizo dalili zinaweza kukuonyesha kwamba pengine kuna hiyo changamoto inakunyemelea, imekupata, au pengine inaelekea kuwa ni changamoto kubwa zaidi. Ya kwanza ni kushindwa kukabiliana na changamoto zako za kila siku. Unajua mwanadamu alivyoumbwa anaweza kuadapt vitu ambavyo vinamtokea anaweza kukabiliana navyo. Ukiona uwezo wako wa kutatua changamoto unazidi kupungua, kwa maana ya kwamba ukiwa na problem, zamani ulikuwa unaweza kukaa ukafikiria ukapanga, nitafanyaje, nitatatua namna gani, lakini sasa hivi ukikutana na problem, cha kwanza labda unapata emotional breakdown, unakuta labda unalia, unajitenga na watu, hutaki kuambatana na watu. Mara nyingi ni ishara kwamba kuna tatizo kidogo kwenye nguvu yako ya kuhimili changamoto ambazo unakutana nazo. Lakini dalili nyingine ni withdraw symptom, kwamba unajitenga na watu, hupendi kuwa pamoja na watu, sio kwa sababu kuna kitu maalum, ila ni kwa sababu tu kuna feeling unakuwa nayo kwamba pengine nikiwa na watu kila mtu anajua. Unajua, unapokuwa na tatizo, the feeling ni kwamba kila mtu anajua tatizo langu, ambayo sio kweli. Kuna watu wengi hawajui changamoto ambayo ulionayo, lakini ukiwa nayo withdraw, na hii sio tu physically, inaweza ikawa pia kwenye ulimwengu wa internet size. Huwa naambia watu mara nyingi, ukimwona rafiki yako amejiondoa kwenye magrupu yote ghafla ghafla, amejitoa kwenye social media ghafla, yani ukiona hicho kitu sio dalili nzuri sana, fuatilia kwamba what is going on. Wengi sana huwa hawana ujasiri wa kusema kwa yale mambo ambayo wameyapitia. Kwa withdraw pia ni mojawapo. Hata kwenye family setting, kama una mtoto, una spouse wako, una rafiki ambaye ameshazoeleka kwamba ni social, anazungumza, ana interact, ghafla unaona hataki kujumuika na watu, akifika nyumbani anakula chakula peke yake, au amekaa chumbani amekaa, anakwambia tunaangalia series au pengine naangalia vitu kwenye simu, hataki kujichanganya. Ni dalili inaonyesha kwamba kuna kitu inawezekana kinamsumbua. Watu wengi huwa hawako tayari kusema matatizo yanayowasumbua kama hawajajua you care so much for them. Kwa hiyo lazima upate assurance kwamba huyu mtu ananijali, ndio anaweza ka open up, otherwise hata kuja ku open up kwenye maisha. Lakini nyingine ni excessive guilt feeling, kwamba mtu ana hisia za kujihukumu, na hapa naomba nisisitize sana. Kuna watu wengi sana ambao wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya changamoto ya kujihukumu. Ana guilt. Na guilt inatokana na mambo ambayo pengine tumeyafanya ambayo watu wanayajua au wakati mwingine watu hawayajui, lakini sisi anatupa ile hali ya kupoteza sense ya self worth. Tunajiona kama vile hatuna thamani, kama vile kila mtu ametudharau, kila mtu hatujali sana. Na mara nyingi hiyo inaweza ikawa ni common symptom ambayo inakuonyesha kwamba unaweza ikakupelekea kwenye tatizo pia la afya ya akili. Kingine tunaita suicidal thinking, kwamba kuna watu wengi hapa ndani unaweza ukawa hujafanya attempt ya kujinyonga, lakini umewahi kuwa na suicidal thought. Yaani umewaza tu, kuna siku uliwazaga ukasema, ah, mambo yalivyo, bora tu mimi ningekufa. Kwenye mental health hicho ni kitu hatari sana, kwa sababu mara nyingi ndio chanzo kinachopelekea kwenye tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo kama ulishawahi kuwa na wazo la namna hiyo kwamba mimi bora tu ningepotea huku duniani, bora tu ningeondoka huku duniani, hilo wazo tu lenyewe linaonyesha kwamba something is not right. Ni ishara inaonyesha kwamba akili yako pengine imekosa ustahimilivu na uimara wa kukabiliana na changamoto ambazo unakutana nazo. Lakini nyingine ni matumizi ya madawa, matumizi ya pombe kupitiza kiasi. Wako watu wengi ambao wanaamini kwamba kwa sababu ya changamoto anazozipitia anaweza akajificha kwenye labda kulewa sana au kuvuta sana, akiamini kwamba atapoteza ile fikra au ule mtazamo kama anajificha kwenye tatizo lililoko. Ukiona umeadapt hizo habits za namna hiyo, maana yake ni ishara kwamba kuna kitu nakikimbia ambacho ni cha ukweli na huwezi kukimbia kwa muda mrefu, sababu kuna siku lazima utakiface pia. So naomba nitoe suggestion chache za vitu ambavyo unaweza ukavifanya vikakusaidia pia uka improve your mental health. Cha kwanza ni kutafuta social interaction, positive social interaction. Psychological research iliyofanyika sasa hivi inaonyesha kwamba 98% ya information ambazo unazipata kila siku ni negative, na bahati mbaya sana taarifa ambazo tunazipata sasa hivi zimekuwa nyingi kupitiliza kuliko uwezo wetu wa brain kuabsorb. University of California walifanya utafiti wakagundua kwamba sasa hivi equivalent ya information ambazo tunazipokea per day ni sawasawa na 40 GB kuanzia asubuhi mpaka unakwenda kulala, na 98% of those information is negative. Kwa hiyo maana yake kuna kazi kubwa sana ya kufanya kuchuja taarifa ili kupata taarifa ambazo ni positive. Watu wengi sana wanapoamka asubuhi, information za kwanza ambazo wanazifeed huwa zinakuwa ni negative, na information negative inatengeneza expectation, lakini inaathiri pia feeling yako na interaction yako na watu wengine. Sasa taarifa mbaya hupati shida kuzipata, ila taarifa nzuri lazima uziwekee mikakati kuzitafuta. Kwa maana yake nikiamka asubuhi between 30 minutes to 1 hour kabla nikiwa nimetoka kuamka, maana lazima nihakikishe kwamba na feed positive information, na kabla sijalala dakika 30 mpaka dakika 60 kabla sijalala nihakikishe sija feed negative information.
Nyote ni mashahidi hapa kwamba ukilala, ukitoka kuangalia horror movie, movie ya kutisha, ukienda kulala unaweza ukaota unakimbizwa. Na kuna zile movie unakimbia, lakini wewe ukimbia naye kukimbiza anaweza kukimbia. Unapata ile kwa nini? Kwa sababu chochote ambacho unakifeed information unayofeed kwenye brain yako, subconscious mind yako inaendelea kuiprocess. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa intentional, aina gani ya taarifa ninazozihitaji na kuziconsume kwenye maisha. Cha pili ni kwamba practice gratefulness. Imeonekana kwamba watu wengi ambao wana changamoto ya afya ya akili pia ni walalamikaji sana. Yaani watu ambao ameamka asubuhi atalalamika, akienda ofisini atalalamika, atamlalamikia mwenzi wake, atalalamikia watoto, jua tu atalalamikia, yani everything. Yani hakuna kitu chema ambacho anaweza kuwa nacho. Kwa anasema kama unataka kuimprove the state of your mind, jifunze pia kuona vitu vyema katika maisha yako. Na hapa nitatoa mfano mmoja ambao nishakusikia kwamba kuna mtu mmoja alienda kwa mchungaji akawa analalamika kwamba Mungu amemsahau kwenye maisha yake, hajawahi kumbariki. Akamuuliza tatizo lako nini? Akaanza kuelezea matatizo yake. Akasema unajua, nilipoteza babangu akiwa mdogo, mimi nikiwa bado mdogo, nimefukuzwa kazi na vitu vingi akavieleza. Kwa yule mchungaji akamwambia andika hivyo vitu vyote upande wa kushoto. Alafu akamuuliza kitu gani hata kimoja vile ambavyo unaweza ukamshukuru Mungu kwa hivyo. Mmoja akasema uhai wangu nao, niko mzima, sina ulemavu aina yote. Akaandika upande wa kulia. Sasa yule mchungaji akasema nazichukua hizi karatasi na muomba Mungu ulichonacho akichukue, alafu usichonacho ndio akurudishie. Akasema hapana mchungaji, hujanielewa, sikuwa namaanisha hiko ambacho namaanisha. Maana yake ni nini? Kwenye kila point ya maisha yetu tuna kitu ambacho tunaweza tukamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Na uwezo ukaona kitu chema kama unakidharau kitu ambacho tayari Mungu amekupatia. Kabla hujapata kikubwa, shukuru kwa kidogo ambacho ulichonacho. Mungu awabariki sana, asanteni.